Fikiria kama mtu wa vitendo, fanya kama mtu wa mawazo, ishi kama mtu wa upendo, tena kwa kuvivuka vikwazo. Kwenye mwendo weka mwendo, kwenye chanzo weka chagizo, kwenye shindo weka shindo, kwenye funzo weka nguzo. Mwaka 1880 mpaka 1950 kulikuwa na msanii mwanzilishi wa taarab. Alikuwa mwakilishi, mpishi, mwanzishi alotimiza wajibu. Nyimbo zilizokonga moyo kuwapendeza masultani, sauti isona uchoyo ya kumtoa nyoka pangoni. Japo enzi utumwani hakupunguza juhudi, alitimiza dhumuni kwa kuweka lake budi. Taarabu jukwaani, lugha yake itikadi. Mwajua huyu ni nani? Siti binti Saad. Pumba ndo amezaliwa hapo Zanzibar visiwani, baba yake kutokea Tabora Unyamwezini, mama yake Mzigua kutoka Tanga Handeni, kitomvu kudondokea Siti binti Kisiwani. Wakati wa kuzaliwa wazazi kufata mila, jina Siti akapewa na mmoja wa kabaila, kawafunika sinia, aliyekula kala, jini Siti likakaa mithili lila na fila. Siti binti Saad alikuwa mwanamke, alikuwa na juhudi katika kazi zake, kilimo na ufinyanzi kazi za wazazi wake, alichukua ujuzi zikawa ndo kazi zake. Alitambua kipaji kile alotunukiwa, lazima umpe taji sauti ukisikia, sauti yenye kutamba mbali walisikia, pale Siti yakiimba lazima utasogea. Mambo yakawa nafuu, biashara kumwendea, maisha yakawa juu, kila mtu kumjua. Ama kweli jungu kuu, ukoko twaukutia, Siti moto wa kifuu, wengine kujinenea. King'ora kilisikika hadi nje ya mipaka, Zanzibar kwa Tanganyika na mashariki Afrika. Wakoloni walitaka Siti aweze kufika, Siti sauti kuweka, taarabu thibitika. Licha ya kipaji chake hakuipata elimu, kwa sababu ni wa kike, hakukaziwa jukumu. Mwaka 1911 alihamia mjini kwa kuwa na kubwa hoja kuwa bora maishani. Ujio wake mjini ulikuwa wa neema, watu wote vichwa chini Siti anaposimama. Sauti ya farahani inokwangua mtima, akiimba uwanjani watu wote wanasema huyu ni nani? Mgodi wa madini kwa Siti ukaanza tema, naye kuwekwa kundini, bendi zikatetema. Bwana Muhsin Ali kipaji akakiona, hivyo akataka kweli kuitafuta namna. Nadi Ehwan Safa bendi ikamchukua, akafiti akakaa tasnia kuijua, kwa biti za Kiarabu mtindo kuuendea, mziki wa taarabu Kiswahili chomekea. Ulinadi ulivuma hadi kwa masultani, kumtaka himahima kupafomu uwanjani. Licha kuwa mwanamke nafasi kuwa ni ndogo, ila kwa kipaji chake alikuwa ndo kigogo. Said Baragashi Said sultani mpenda starehe alitaka kumwona, naye alifanya kila yadi pale walipoonana. Shamba kutia samadi kwa sauti ilonona, Siti usipo mpakadi sherehe haitofana. Kile alichoanzisha kilikuwa ni adimu, muziki kuwakilisha kwa Kiswahili adhimu. Walotaka kumshusha walishindwa kwa jukumu, wengi wakamfananisha na Ummu Kuluthumu. Mwaka 1928 kampuni ya kurekodi music ya Columbia and His Master Voice yenye makazi yake Mumbai, India, iliona ubora wa Siti kwenye kuzipanga beti na ubora wa sauti, hivyo walimwalika Siti akiwa na bendi yake kutengeneza thabiti mambo yawe mwake mwake. Alitimiza wajibu kuimba kuimba kweli mziki wa taarabu kwa lugha ya Kiswahili. Santuri 900 ziliuzwa miaka miwili ya mwanzo. Mziki akatikisa wenye burudani na mafunzo. 1931 ziliuzwa santuri 72. Jina lilikuwa moja, Siti. Asoelewa basi alilikariri. Kampuni ya Columbia ilimkubali Siti, jina Siti kuenea, wote kupiga saluti. Wakaweka pembejeo, jina Siti kunawiri. Wakajenga studio eneo la Zanzibari, yote kwa ajili ya Siti. Mwenye wivu wajinyonge, wabaya wakosekani, wanaolitaka tonge anolipata fulani. Walitunga nyingi nyimbo ili waweze mshusha, tena kwa majigambo ili kumdhoofisha. Kwa mfano, kionjo cha nyimbo kinosema: Siti binti Saadi kawa mtu lini, kaja mjini na kaniki, kama si sauti angekula nini?
Fitina kumwandama, mabaya kumzulia, naye hakuwatazama, pia alirudishia kwa kusema, si hoja uzuri na sura jamali, kuwa mtukufu na jadi kebeli, hasara ya mtu kukosa akili. Walioleta kejeli waliifunga midomo, Siti mpenda ukweli aliwapa kubwa somo, aliiweka mifumo Siti akakubalika, wana yaliyomo yamo walisema uhakika. Nyimbo zake zilikuza maisha kwa mikakati, jamii kwa kuifunza kwa kutumia sauti. Watu walimpongeza kutengeneza thabiti, hakuna wa kupuuza Siti mwanaharakati. Matajiri kuonea wanawake vijijini, pale wanapotumia nguvu kuitaka shani, wanawake kuuawa na kuondoshwa thamani. Siti ya kuvumilia aliimba jukwaani wimbo wa kijiti unosema, tazameni tazameni, eti alofanya kijiti, kumchukua mgeni, kumchezesha polisi, kwenda naye maguguni, kamrejesha maiti.
Kumchezesha polisi.
Lokuwa wakifanya walianza kuogopa, Siti wakamwanya na kuijua mipaka. Nyimbo zake zilipanda toka hapa kwenda hapa, ilikuwa kubwa tenda maishani kumlipa. Shughuli za uimbaji zikafikia ukingoni, hana budi achia taji, kashafika uzeeni. Kabla ya kifo cha Siti, wasifu uliohariri Bwana Shaban Robati, nguli wa mashairi. Bwana Shaban Robati aliandika historia, alimuoji Bi Siti mpaka alipofikia. Sifa zake ziliketi na kitabu kutungiwa, wasifu bora wa Siti kwa fasihi ya Tanzania. Wasifu wa Siti binti Saad shuleni walitumia, walimu za ujuhudi wanafunzi jifunzia. Tarehe 8 Julai 1950 alifariki dunia, kuacha pengo nchini na sehemu ya dunia. Watu wote kwa huzuni wasifu kusimulia, Siti binti Saad mwisho wake ukafikia. Ingawa aliacha pengo hakuna wa kuzibia, ila walofata lengo nyendo kuzifuatia. Tasnia iwabebe kwa mitindo kuijua, akina Bi Kidude vingi walijifunzia. Na baada ya kifo chake jina Siti kusikika, kusifu shujaa wake kwa magazeti huria, kwa chama cha wanawake TAMWA kwa Tanzania, sauti ya Siti jina lake gazeti kuandikia. Na baada ya kifo chake jina Siti kusikia, kusifu shujaa wake kwa magazeti huria, kwa chama cha wanawake TAMWA kwa Tanzania, sauti ya Siti jina lake gazeti kuandikia. Kwa upana kwa uzuri, mwanamke wa kwanza kurekodi muziki kwa santuri ni Siti binti Saad. SKYGORA Studio, historia leo. Si mwingine ni mimi Mr. Sanaa. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Tukutane wiki ijayo.